Na mtazamaji, kwa mara nyingine, yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, anamzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye pia ni mwenyekiti upande wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo ya maridhiano, ameweza kufunguka na kuweza kumshauri kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, akisema kwamba Raila asijaribu kuweza kurejea kwenye maandamano, akisema kwamba asitumie mazungumzo hayo ama baadhi ya masuala kwenye mazungumzo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ili aweze kurejelea maandamano na kuweza kuleta machafuko hapa nchini Kenya. Kulingana na Kimani Ichung'wah ambaye ameweza kutuma ujumbe huo siku ya leo, amemurai kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kutopeleka taifa hili kwenye machafuko tena, ambapo haya yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akisema kwamba hivi karibuni endapo serikali ya Rais William Ruto haitaweza kushughulikia gharama ya maisha, basi wao kama wana Azimio la Umoja huenda wakarejea kwenye maandamano, ambapo sasa taarifa hizo zimezidi kuweza kuwashtua viongozi upande wa Kenya Kwanza, na Kimani Ichung'wah ndiyo kiongozi wa hivi punde ambaye ametoa wito kwa kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kutojihusisha na masuala ya maandamano. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kurejelea maandamano endapo serikali ya Rais William Ruto itaweza kushindwa kuzungumzia swala la gharama ya maisha?